Munene muno, mutino munene muno, tondu ugaikio nja, ugaikio nja na ndũrĩ kĩndũ ũkauga na thĩinĩ wacokera na thĩinĩ. Kwa hivyo nawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki. Thengi muno andũ a Keno nĩ gũka kwamũkĩra gũteithia Ngaruiya, nĩ tũkũnyitanĩra nake na arĩa angĩ, lakini sasa nataka kumleta Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Asante sana.
Tumkaribishe, tumkaribishe, tumkaribishe.
Andu a Murang'a muriega, muriega rĩngĩ, Ngai no mwega na inda ciothe. Bandu ba Murang'a mulembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi jamani. Sisi leo tumetoka kule Bungoma Ingo, jana tumekuwa Vihiga na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Kioni, baba yao na hii timu. Na tukitoka Bungoma leo asubuhi, watu wa Western wote wametutuma na salamu kwa watu wa Murang'a. Umezipokea? Mumezipokea? Na tumekuja hapa kama marafiki wa Ngaruiya Junior kusimama na yeye. Umetukaribisha. Hilo ni jambo muhimu limetuleta siku ya leo, tusimame na rafiki wetu. Lakini vile vile tumekuja hapa na ndugu yetu Kalonzo Musyoka na hii timu kueleza watu wa Murang'a na watu wa Mlima. Wiki mbili iliyopita tulikuwa kule Nyeri upande wa Kieni, na tuliambia watu wa Mlima, siku inakuja, watu wamesema watakuja kuguza mlima. Ninyi mliambia bora msifanye nini? Bora msifanye nini? Si mliwaambia? Wao wameguza mlima. Leo tukija hapa tunasema yale tulisema Nyeri na Kalonzo. Huu mlima uko na marafiki, na sisi wakati tumeambia ndugu yetu Gachagua kule Nyeri, wakikuja kuguza mlima, kukuguza wewe, tutasimama na wewe. Leo tuko hapa pia kusema watu wa mlima wakija kuguza huu mlima, mujue muna marafiki kutoka Eastern hadi Western, na sisi tuko hapa kama marafiki wenu. Tutatembea pamoja, tuko pamoja. Na yale ambayo wamefanyia Bwana Gachagua, mimi nasema hivi, kiongozi ni mambo mawili that make a great leader: kuwa na utu na utulivu na kufanya haki kwa kila mtu. Yale Bwana Ruto amefanyia kijana yenu Gachagua imeonyesha haki ya Mungu hana utu. Lakini ninyi, si ninyi ndio wenye huyo kijana? Wanasema uchungu wa mwana aujuaye ni nani? Sasa nimesikia mwenyewe akiwaambia muiomererie, si ndio? Mungoje ambia Bwana Ruto chuma chake kimotoni, sawa sawa. Na leo tumekuja hapa na kiboko cha Bwana Ruto. Nataka waongeleshe, lakini kabla hajakuja, nina rafiki mwingine hapa anaitwa Gavana Irungu Kang'ata. Nataka mwambie Bwana Kang'ata, yeye alikuwa rafiki wa Uhuru Kenyatta na aliandikia Uhuru barua akamwambia uchumi umeharibika, sijui nini imeharibika. Leo mkiona Bwana Irungu Kang'ata mwambie twataka leo aandikie Zakayo barua. Ambie Bwana Zakayo, umepandisha ushuru, umetufinya, punda imechoka. Na tunasikia Bwana Zakayo eti unataka kurudisha Finance Bill 2024. Tunasema shetani afanye nini? Hiyo pia Bwana Kang'ata weka kwa hiyo barua yako. Mwambie tena Bwana Kang'ata, aambie huyo Zakayo, tumesikia anapeana peremende kwa watu wa upinzani, ati waende wapande miti na yeye wakule peremende kule juu, wananchi tukiumia hapa chini. Mwenye njaa hamjui, mwenye shibe hamjui mwenye njaa bwana. Leo tunasema tukiwa Murang'a, wale umepanda juu na Zakayo mnakula peremende ile ya Adani ya airport, ile ya Adani Ketraco, ile ya Adani ya SHA na SHIF, na watu wa Murang'a hata kupata matibabu ni shida. Tunawaambia aliye juu mngoje wapi? Aliye juu mngoje wapi? Bwana Kang'ata, ambia rafiki yako Zakayo, Wakenya wanamngoja chini, na hatumngoji tu, tunamngoja na power saw. Asiposhuka tutafanya nini? Tutafanya nini? Tutafanya nini?
Ukiwa na Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki alienda kuwinda akiwa na Wamalwa kijana. Walifaulu, hawakufaulu? Muhula wa pili Mwai Kibaki alienda kuwinda na Kalonzo Musyoka. Walifaulu, hawakufaulu? Leo tuko hapa kuambia watu wa Murang'a na watu wa mlima ya kwamba marafiki wenu bado wako, wanasema gare hita bwana modo amudhoniwe. Lakini pia Wakikuyu mnasema hivi, maji hufuata mkondo. Tukitoa Zakayo na hii muungano mpya inakuja mwaka huu mpya, tukiunda serikali mpya, tunataka tuambie watu wa mlima, Ruiru coke mukaro, Ruiru coke ke, Ruiru coke ke. Sasa nilete rafiki wa mlima, kiboko cha William Ruto arap Zakayo, anaitwa Stephen Kalonzo Musyoka.